Mtazamaji, katika kipindi cha Hadubini majuma mawili yaliyopita tulikuletea habari zinazohusu unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu katika jamii na namna kundi hilo limekuwa likikosa misaada muhimu. Mkasa wa kwanza unamhusu mama mwenye watoto watatu wenye ulemavu wa vichwa na mkasa wa pili ni wa mtoto Paschal mwenye hitilafu katika uti wake wa mgongo uliomsababishia kupata ulemavu wa miguu.
Ninachoomba serikali au jamii, kama kutawezekana, kama watatokea wale wafadhili wanisaidie hata nyumba ya kukaa, wasaidie nyumba ya kukaa, nipate makazi, wanifungulie mradi ili nikae nao watoto nitulie, kuliko ninakaa tu majiani naombaomba. Wengi kwanza nakashifika sana, wakinikuta wengine sasa, huyu mama na nyani wake bado yuko hapa. Nimeshafanya zoezi kubwa sana kupitia mashule yao. Kila shule tukifika wanasema huenda nani shule imejaa, naona wahudumu wenyewe wanakimbia. Nimeshafanya zoezi hilo sana, lakini wahudumu wenyewe wale wanakimbia, wengine wanasema shule zimejaa, yani matatizo tu. Ningekuwa na moyo mbaya na hao watoto, ningekuwa saizi wote hao, hata nyie msingewaona, wangekuwa wamekufa wote. Kwani uwezo si ninao? Unanunua tu sumu za panya, unaweka kwenye chai, wanakufa wote.
Kafanyia, ina maana hizi operation mbili akafanywa, ndugu zake alikuwa hajui. Ndio hapa juzi kidonda hiki cha chini kikaa kimezidi, kinatoka usaha, nakwambia kimezidi, mtoto hata akiwa nani hapa nzi inakuwa imejaa, mtoto ananuka. Akasema labda sijajua ndani humo kutakuwa kuzima au la kumeoza, sijajua. Nikabidi labda nipeleke nyumbani, labda ndugu zake amesema maneno machafu aweze kumtambika. Naomba tu anisaidie kuhusu mtoto, mazingira anayokuwa naye, kwa sababu sina mtu wa kunisaidia, ni mimi mwenyewe peke yangu, kila kitu peke yangu, sina mtu wa kunisaidia mimi mwenyewe hapa, labda kutafuta biashara, sina biashara yoyote, yani nipo tu nyumbani, sina hata ni kazi yoyote. Ndugu wote ndo kama hivyo, sina ndugu yoyote, labda useme labda huyu ndugu leo ataniletea hata 2000 ya kula sijui nini, si.
Umeona tunakuendesha eh? Ukienda shule unakuwa nayo, si ndio? Okay. Tunamshukuru sana Msamaria mwema ambaye ametoa, hakutaka jina lake litajwe, lakini ametoa kwa upendo na amemsaidia kijana Paschal, na tunatarajia na wengine pia ambao wameguswa na habari ya mtoto Paschal watajitolea pia kusaidia au kuchangia kwa ajili ya matibabu. Bado hali yake si nzuri ya kiafya, anahitaji matibabu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wataendelea kuchangia.
Na mtazamaji, kama ulivyoona kwenye runinga yako, kwa yeyote ambaye ameguswa na mikasa hiyo anaweza kutuma msaada wake kupitia nambari 0719954391, 0719954391 inayotambulika kwa jina la Hadubini. Na utakapotuma msaada wako basi utafikia walengwa kama ulivyokusudia.